السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. وبعد kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salam zimwelekee mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bado tunaendelea na darsa letu la kubainisha mambo yanayohusiana na zakatul fitr, tukiwa katika kumi hili la mwisho ambapo ibada inayotukabili hapo mbele ni ibada ya kutoa zakatul fitr. Na jana tulielezea hukumu ya zakatul fitr, tukasema ni faradhi ya ain juu ya kila Muislamu wa kike na wa kiume, na tukasoma kuhusiana na hikma za zakatul fitr, na tukaona kwamba zakatul fitr ina hikma mbili. Hikma ya kwanza ni tathiru saim min al-laghwi war-rafath alladhi qad yaqa fihi au minhu fi athnai shahr Ramadan, kumsafisha mfungaji kutokana na mambo ya upuuzi na machafu ambayo yanaweza yakawa yalitokea kwake katika mwezi wa Ramadhan. Na hikma ya pili ni kuwalisha maskini na kuwaliwaza katika siku ya Eid. Tukawa tumeona katika hayo yote, tumeyaona katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiallahu tabaraka wa taala anhuma, ambapo anasema faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama zakata alfitri tuhratan lis-saimi min al-laghwi war-rafathi wa tu'matan lilmasakin, kwamba Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam amefaradhisha zaka ya fitri, zaka ambayo ni chakula, kwanza ni safisho la aliyefunga, lakini pili ni chakula kwa wale wasiokuwa nacho, kwa maana ya maskini. Na tukaona pia nukta nyingine kwamba zaka ya fitr ni wajibu kwa kila Muislamu, kwamba ni nani ambaye inamwajibikia kutoa zaka ya fitr. Tukaona ni wajibu kwa kila Muislamu, ima awe mkubwa au mdogo, mwanamume au mwanamke, huru au mtumwa, ambaye amepata sehemu ya Ramadhani na sehemu katika mwezi wa Shawwal. Kadhalika pia katika mali yake awe amemiliki kile ambacho kitazidi haja yake katika siku ile na haja ya wale ambao wanaomtegemea katika siku ile ya Eid, mchana na usiku. Utakapopatikana sifa hizo, basi mtu huyo inakuwa ni wajibu kwake yeye kutoa zakatu alfitr. Sasa leo nukta ambayo tutakayoanza nayo ni nukta hii ifuatayo: mata tajib, ni lini zaka hii inawajibika? Ni wakati gani zaka hii inawajibika? Zakatul fitr, zaka hii ya fitr, tajibu bighurubi shamsi lailatul fitr, muda ambapo inawajibika kwa kuzama kwa jua ule usiku wa kuamkia Eidul Fitr. Yani jua likizama, maana mwezi unaandama, na mwezi ukiandama tayari usiku ule unakuwa unaitwa ni Lailatul Fitr. Kuanzia wakati ule basi kutoa zakatul fitr inakuwa ni lazima kwa hawa ambao waliotajwa huko nyuma. Na kuna kauli kwamba unaweza Ukatoa kabla ya siku moja au kabla ya siku mbili, lakini hii hukumu yake ni sunna. Hii hukumu yake ni sunna. Kwa kauli ya kwanza ya wajib ni baada ya kuzama kwa jua usiku wa Eid, na kauli ya pili baada ni kabla ya siku moja au siku mbili, kwa maana inachukua hukumu ya sunna. Na jambo hili halina adilla nyingi, halina adilla nyingi ambazo zinazolitoa katika maudhu zaidi ya ile hadithi iliyopokelewa na Ibn Umar na hadithi iliyopokelewa na Ibn Abbas radhiallahu tabarak wa taala anhuma. Mtume sallallahu alayhi wasallama alifaradhisha zakat al-fitri min Ramadhan. Kwa mfano hadithi hii iliyotangulia Ibn Umar anasema faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakat al-fitri min Ramadhan. Mtume alifaradhisha zaka ya fitri ya Ramadhan. Wal fitru min Ramadhan yatahaqqaqu bi ghurubi shams lailatal Eid. Na fitr au kufungua mwezi mtukufu wa Ramadhan kunapatikana na kuhakikika kwa kuzama kwa jua ule usiku wa kuamkia Eid, au yaumul Eid ala alqawli thani, au siku yenyewe kabla ya sala katika kauli ya pili, ambapo mtu atakayetoa asubuhi yake kabla ya kusali huyo atahesabika ametoa zaka ya fitr, na yule atakayetoa baada ya sala huyo atahesabika ametoa sadaka miongoni mwa sadaka zingine. Kadhalik imekuja katika hadithi pia ya Ibn Umar, na hii ni katika ile kauli ya sunna kwamba yustahabu ikhrajuha yaumul Eid qabla salati al-Eid li hadithi Ibn Umar. Katika lafzi imekuja wa amara biha an tukhraja qabla as-salah, wa qawluhu qabla as-salah, na kauli yake kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrisha itolewe zakatul fitri kabla ya sala, maana yake ni ile asubuhi baada ya watu kusali sala ya alfajiri, baina ya alfajiri na sala ya Eid ambayo inasaliwa pia kabla ya jua kupinduka. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi hichi aliamrisha, lakini istihbaban kwa wakati huu, ama wujuban ni baada ya kuzama kwa jua. Alhadithi muttafaqun alayhi. Na akakataza Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam kuitoa zaka ya fitri baada ya sala, baada ya sala ya Eid. Mtume sallallahu alayhi wasallam alitahadharisha akasema, man addaha qabla salati fahiya zakatu makbula, yeyote atakayetoa zakatul fitri kabla ya sala hiyo itakuwa inakubalika. Wa man addaha ba'da salati fahiya sadaqatun minas sadaqah, na yeyote atakayetoa zakatul fitri baada ya sala hiyo itahesabika kama sadaka zingine za kawaida. Na imekuja katika udhiya kwamba yule ambaye atakayechinja kabla ya sala itakuwa amechinja kichinjo cha kawaida cha kula nyama. Amekuja kwa sahaba akaambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, shatu kashatu lahm. Na yule ambaye atakayechinja baada ya sala huyo atakuwa amepatia ile ibada ya udhiya. Kwa tunaona katika hili kuna maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na ikiwa mtu atakuwa ameghafilika na jambo hili Anatakiwa kwa ukumbusho huu iwe ni sababu ya yeye kuzinduka, kwa sababu ni ibada ambayo wengi katika wafungaji wameghafilika nayo na wameona ni ibada ya kawaida, na baadhi huona kwamba ni ibada inawahusu matajiri, na kwamba wao hawana ulazima sana wa kufanya ibada hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hikima zake ameweka hikima ambazo kwa mfungaji anahitajia sana jambo hili, imsafishie saumu yake, lakini kadhalika pia yule anayepewa iwe ni sababu ya yeye kufurahia na kulewazika pamoja na wale ambao watakaokuwa amefungua nao siku hiyo, siku ya Eid. Biiznillah alkarim, kesho tutakuwa tukielezea kiwango cha zaka ya fitri ni kiwango gani na nani ambaye anayepewa zaka hiyo. Kiwango cha zaka ya fitri ni kiwango gani na ni nani ambaye anayepewa zaka hiyo, ili tuweze kujua Allah akituwafikisha tutatoa kiwango gani na nani ambaye tutakayempelekea. Naktafi bihadha alqadr, wallahu a'lam, wa sallallahu sallam wa barak ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah.